Kile ambacho walikifanya kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe, naamini Yanga kutoboa itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo energy ambayo waliitumia siku hiyo, wakiitumia hivyo hivyo robo hiyo hapa wanaiona, licha ya kwamba Yanga sasa hivi anashika mkia, lakini energy inaonyesha kabisa wana michezo ambao wanaweza kupata nafasi. Mfano wakirudi nyumbani wakitumia manake nyumbani mchezo pekee ambao wamecheza dhidi ya Al Hilal ya Sudani, kuna MC Alger hajacheza nao, kuna TP Mazembe hajacheza nao, umeelewa? Na mchezo mwingine wa kwenda away. Sasa hiyo michezo miwili ambayo itakuwa nyumbani, lazima wahakikishe damu sawa na jasho vinamwagika vyote kwa pamoja, wanacheza kama walivyocheza na TP Mazembe. Ile mechi jinsi ambavyo unaweza kuona, kwanza inawezekana pia tukamdharau kocha kwa sababu ya kule alikotokea, tunaweza tukazungumza mengi sana, lakini kocha mwenyewe alishajua ni nani ambaye nikimpa energy, nikimpa kwenye first 11, nikimwambia ingia uwanjani ataenda kupambania. Kila mchezaji, mimi nikiangalia upande wa mabeki wa kulia, kushoto, walijituma sana. Hatusemi kwa sababu napenda kuongea ukweli, black and white walijitahidi kwa kiwango kikubwa. Mimi katika sehemu ambapo nilikuwa siwapi nafasi Yanga ni kutoboa pale Lubumbashi, kwa sababu unapoizungumzia TP Mazembe ni moja kati ya vilabu ambavyo vimechukua ubingwa mara tano, ni klabu ya nne kwenye kuchukua ubingwa mara tano, wamechukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo sio timu ndogo, wameyumba yumba hapa katikati, lakini bado ni timu ambayo huwezi kuchukulia poa. So kwa upande wa Yanga mimi ni wape hongera kwa kile ambacho wamekifanya. Naamini kwa hapa Tanzania wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Umeona jinsi ambavyo mwalimu aliweza kutumia kama kina Mzize. Sawa. Mzize ni moja kati ya wachezaji ambao quality yake, mimi naweza kusema ile goli ambalo limepatikana, Mzize alikuwa na mchango mkubwa sana. Ile pressing ambayo alikuwa anaifanya kule mbele ilikuwa ni kubwa sana. Yaani wale mabeki wa TP Mazembe tayari walivyoingia tu Mzize waliona kama kuna kitu kizito kimekalia mgongoni kwao, yani kiliwainamisha kwa kiwango kikubwa. Alivyomuingiza pia na alivyomuingiza na Dube kicho, yani alirahisishiwa kazi ya kwenda kupiga mashuti wakati wao wakijichanganya
Goli ambalo amelifunga Prince Dube linaweza kumrejesha mchezoni na tukamuona akiwa na mwendelezo uliokuwa bora.
kabisa. Psychologically kwenye maisha ya binadamu yoyote yule, unapokuwa umeenda kufanya kitu kizuri, kuna morali ambayo unaipata. Unapokuwa unakosa kufunga magoli, kwanza watu wanapokuwa na kuzungumza mengi, unapoingia uwanjani unakuwa na tension kubwa sana. Ah, leo itakuwaje? Leo nisipofunga watanisemaje leo? Leo nisipofanya hivi itakuwaje? Sasa kile kitu tayari ameshakiondoa. Utakuwa unakumbuka hata mara baada ya ushindi Engineer Hersi Said akaenda kumkumbatia, yaani ile pale kamkumbatia kwa hisia kwamba bwana, ulichokuwa kinazungumzwa nje umeenda kukifanya, rudi tena, tunakuamini. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini anaenda kurudishwa, na nilimuona kuna baadhi ya matukio yuko na watumishi wa Mungu anaombewa. Unajua kwenye mpira kuna mambo mengi bwana. Yeah, dua lazima ziwepo. Mungu
Lugano, unaamini Dube alipigwa misumari?
Naamini kwenye maisha ya binadamu kuna vitu vingi vinavyomzunguka. Yaani 99% sawa. Sisi binadamu tunasimamiwa na Mungu. 1% tu ndio tunasimama na wewe. Sasa kama ukuweza kujikabidhi kwa Mungu 99% hizo, maana yake ni kwamba uko kwenye hatari kubwa sana. Kwa hiyo Dube naamini kuna uwezo wake binafsi kama mchezaji, lakini kuna masuala ya kuombewa. Alienda kuombewa na kweli ameenda kufunga, ina maana imani yake pia inaongezeka, lakini pia hata kujiamini zaidi. Kama umeombewa alafu umeenda kushinda, maana yake tuendelee kumwomba Mungu, maana yake naamini ataongeza maombi zaidi. Na kitu pekee ambacho nimekifurahia kwa Dube, kuna watu ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Ni watu walikuwa wanazungumza, tunasubiria mechi ya TP Mazembe tuone watatuambia nini, umeelewa? Kutoka suluhu ile na energy ambayo walionyesha wachezaji, watu wengi wamerudi nyuma na kuona kwamba okay, tuna picha nzuri ambayo inakuja baadaye, umeelewa? Kwa hiyo naamini kwa baadaye energy ambayo imetumika na TP Mazembe itaenda kuzungumzwa kwenye vyumba vya wachezaji kwamba bwana, jukumu lako, unajua kuna room ambao kocha anakutana na mchezaji mmoja mmoja, bwana, ulijitahidi, naomba ongeza jitihada, ukupewa nafasi, ukipewa nafasi itumie. Kwa hiyo naamini Yanga licha ya kwamba dirisha dogo linaanza, wataenda kuongeza baadhi ya wachezaji, lakini waliopo sasa hivi wataenda kufanya kazi kubwa sana.
Dirisha limefunguliwa, Young Africans wameanza na Israel Patrick Mwenda. Ni mchezaji mzuri, wamelamba dume.
Mimi kwangu nasema amelamba dume, isipokuwa kuna baadhi ya watu wanakosoa, wanamkosoa Israel Patrick Mwenda ni kwa sababu tu alitoka Simba, aliacha na Simba.
Israel Patrick Mwenda hajaachwa Simba kwa sababu ya kutokuwa na kiwango kizuri. Umenielewa? Watu ambao wanambeza Israel Patrick Mwenda waende wakaangalie mechi Simba akicheza na De Agosto pale Angola, wataona kiwango halisi cha Israel Patrick Mwenda. Anakimbia, anapiga mshutu, unaingia kwenye goli. Sawa. Hakupata nafasi ya kutosha ndani ya Simba kwa sababu kulikuwepo na mtu ambaye alikuwa ni mkubwa zaidi yake. Mimi naamini moja kati ya vipaji ambavyo vipo Tanzania kwenye nafasi ya kulia, ukiachana na Kapombe ambaye mpaka dakika hii kama ilivyo pombe inajikoroga yenyewe, inajiboresha, inapozidi kuzeeka na ziko tamu, lakini mbavu nyingine ya kulia ni Israel Patrick Mwenda. Basi tu alikutana na mtu ambaye tayari yeye yupo pale ameshaweka ufalme wake, kumuondoa sio kitu rahisi. Na kumbuka Israel Patrick Mwenda 2017 tuliandaa AFCON hapa ya vijana, na utakuwa unakumbuka eh? Ambapo kina Dickson Job alikuwepo, kina nani walikuwa, kina Kibwana, nadhani wengi walikuwepo wachezaji ambao pia hata Yanga wapo, naye alikuwepo miongoni mwa wachezaji, umeelewa? Ni mchezaji ambaye sasa hivi ataenda kufanya vizuri sana ndani ya Yanga. Kitu ambacho naamini Israel Patrick Mwenda ataenda kufanya vizuri ndani ya Yanga ni kitu kimoja. Ataenda kupambanishwa na Yao ambaye naamini ni mchezaji mzuri, sawa? Alafu ametoka Simba ambako alionekana kama hana thamani. Kwa hiyo kwa ujumla ataenda kujituma zaidi kwenda kwa prove wrong Simba kwamba mliniacha nikionekana sina thamani. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba mimi na uwezo wa kufanya hii shughuli. Mimi naamini, sawa, Israel Patrick Mwenda ni chaguo sahihi kabisa la Yanga, mchezaji wa mbavu za kulia kwenda kucheza Yanga.
Lugano, turudi sasa katika mchezo wa jana. Matamko yamekuwa mengi sana leo baada ya zile vurugu.